Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni katika kipindi hiki cha Maisha na Mungu, na mada yetu ya leo inasema mkubwa ni mtumishi, ukubwa ni utumishi. Tumezoea katika maisha yetu ya kila siku kwamba mtu mkubwa ni yule mwenye madaraka, mwenye cheo. Mtu mkubwa ni yule mwenye akili. Mtu mkubwa ni yule mwenye mwili mkubwa. Mtu mkubwa ni yule mwenye vipaji. Lakini katika maisha yetu ya kiroho Bwana wetu Yesu Kristu anafanya mapinduzi. Na hasa tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya kwanza hadi ya 5, aya ya 10, aya ya 12 na hadi aya ya 14 inatuelezea vizuri kwamba ukubwa ni utumishi. Mapinduzi haya yanafanyika kwamba kigezo cha ukubwa sio madaraka, sio cheo, sio mwili, sio akili, sio vipaji. Kigezo cha ukubwa ni utumishi. Mtu akitaka kuwa mkubwa katika maisha ya kiroho mbinguni, lazima awatumikie wengine. Unaweza ukawa una waziri na mtoto au diwani au mtoto mdogo tu. Kama huyu diwani au waziri hawajibiki, hawatumikii wengine, sio mkubwa katika maisha ya kiroho. Lakini kama huyu mtoto anawatumikia wengine, amejitoa kwa ajili ya wengine, ni mkubwa katika maisha ya kiroho. Kwa kigezo cha ukubwa ambacho Bwana wetu Yesu Kristo anatupa siku ya leo, ambacho anafanya mapinduzi kama vile tulivyokuwa tumezoea kwamba ni madaraka, ni ucheo, ni akili, ni vipaji. Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia kwamba kigezo cha ukubwa ni utumishi. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anataka kuwa mkubwa lazima awatumikie wengine. Kwa hiyo ndugu zangu, tutafakari hilo na tujue hiyo kwamba kigezo cha ukubwa sio tena cheo, sio madaraka, sio mwili, sio akili au vipaji. Kigezo cha ukubwa ni kutumikia wengine. Tukitumikia wengine, sisi ni wakubwa katika macho ya Mungu, sisi ni wakubwa mbinguni, sisi ni wakubwa katika maisha yetu ya kiroho. Na kutakia siku njema na Mwenyezi Mungu akubariki.